Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Hamadi Masauni ameeleza hayo katika ziara ya kutembelea idara ya uhamiaji Zanzibar kuangalia utekelezaji wa agizo la kufanyika ukaguzi wa kuwatafuta wakaazi wanaoishi nchini kinyume cha sheria. Mheshimiwa Masauni amesema Tanzania haina nia ya kuwatenga wageni kwani asilimia kubwa ya uchumi wa Tanzania unategemea utalii, ila ni vyema kwa taasisi hiyo kusimamia sheria za nchi na kuhakikisha wageni wanaishi Zanzibar wanafuata sheria za uhamiaji.
Kwamba Tanzania kama ilivyo nchi yoyote haina nia wala haiwezi kujitenga na wageni. Ni upotoshwaji mkubwa sana kusema kwamba Tanzania ama kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, Idara ya Uhamiaji, sasa inatimua timua wageni. Naomba baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipotosha waache. Kwa mfano Zanzibar tunategemea watalii katika uchumi wetu kwa kiwango kikubwa tu, fedha za kigeni, ajira, pato la taifa na mengineyo.
Mapema naibu kamishna wa utawala na fedha ndugu George Cheko Kaswende alitoa mwelekeo wa uingiaji wa wageni pamoja na utaratibu anazozifuata katika kutoa pasipoti katika mwaka 2015.
Kwa mwaka 2015 zaidi ya pasipoti 8762 zilitolewa, zikiwemo ordinary 8621, pasipoti za kibalozi 43, pasipoti za service 32 na pasipoti za Afrika Mashariki 72.
Katika ziara hiyo Mheshimiwa Masauni alitembelea taasisi mbalimbali za idara hiyo pamoja na kujua utendaji wa kazi wa idara ya uhamiaji Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.